Tayari washiriki kutoka Burundi wameshakuja na muda mchache uliopita nilikuwa naongea nao hapa. Wanaanza kutembelea maeneo ambako wachimbaji wadogo wanachimba. Na wanatoka ni wachimbaji wadogo wameungana na serikali ya Burundi wamekuja kufanya matembezi hapa. Na tuna uhakika washiriki ambao wamesha confirm taasisi na mashirika kutoka nje ya nchi ikiwemo China, India, pamoja na makampuni kutoka Kenya, kutoka Malawi, kutoka Burundi, pamoja kutoka DRC Congo. Wanakuja kushiriki maonyesho haya ili wajifunze mambo mapya ya teknolojia, lakini na wenyewe wajifunze namna ya kuorganize maonyesho na hivyo kuweza kuwezesha nchi zao pia kuandaa maonyesho kama haya. La pili, ni watu wangapi wameweza kufaidika na maonyesho haya? Kwa mwaka jana na mwaka juzi, mara baada ya maonyesho, tumewezesha kujenga vifaa na miundombinu ya uongezaji wa thamani zaidi ya CIP 10. Maana yake ni nini? Maana yake wananchi sasa wameanza kuelewa umuhimu wa CIP. Kwa sababu kwanza CIP ukiitumia recovery yake ni kubwa sana. Yaani ukikamata kwa dhahabu, ukitumia mercury unakamata kwa asilimia 25. Ukitumia CIP unakwenda mpaka kwenye asilimia 99. Dhahabu iliyoko kwenye mchanga yote unakuwa umeichukua. Kwa hiyo tumeweza kuwezesha mitambo kuletwa, lakini pia kuwezesha ujengaji wa CIP ambazo zinatumika sana katika uchenjuaji wa dhahabu. Ushiriki ni kubwa sana na hoteli zote zimeshakwisha kubukiwa. La pili, wanahusika na usafiri. Wako washiriki wanakuja na vyombo vya usafiri vya public, wengine wanakuja na ndege. Wanapofika hapa wanatumia usafiri uliopo ndani ya mkoa wetu wa Geita. La tatu, vyakula wanavyokula, hawajaja na ugali wao, hawajaja na maharage yao, hawajaja na nyama yao, hawajaja na samaki wao, vyote vinapatikana hapa. La nne, wananchi wetu wanashiriki kuja kushiriki maonyesho haya, wanajifunza maarifa mapya ya uchimbaji, maarifa mapya ya utafiti, maarifa mapya ya uongezaji wa thamani. Kwa hiyo katika njia moja ama nyingine wanapata taarifa na maarifa ambayo yanawaongezea ili kwenda kuboresha uchimbaji wao. Lakini la mwisho, nchi yetu inapata mapato. Kodi inayofanywa kwenye biashara hizi hoteli, kwenye maonyesho haya, kuna VAT inayokwenda serikalini kama sehemu ya mapato. Fedha hiyo inaingia kwenye serikali kuu, lakini halmashauri yetu na yenyewe inapata mapato. Fedha hiyo ndio inakwenda kusaidia wananchi kupata huduma za kijamii. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi hii kuwaomba na kuwakumbusha kwanza washiriki wote, yawe makampuni makubwa, ya kati, madogo, wachimbaji wakubwa, wadogo, wakati, waweze kujitokeza kwa wingi kushiriki. Lakini kwa wananchi waje kushiriki maonyesho haya, wawe na watoto, kuna sehemu za kubembea. Safari hii tuna wanyama, tuna simba, tuna fisi, tuna kila aina ya wanyama wanapatikana kwenye maonyesho haya yaliyoko katika eneo la EPZ.
Ni siku ya pili ya maonesho ya teknolojia ya dhahabu ambayo kwa sasa ni awamu ya 6. Nchi 6 zimethibitisha kushiriki katika maonesho haya. Kauli mbiu ya mwaka huu ni matumizi sahihi ya teknolojia katika kuinua wachimbaji wadogo kiuchumi na kuhifadhi mazingira. Maonesho haya yanatarajiwa kufunguliwa tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2023 na Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Dr. Doto Mashaka Biteko, na yanatarajiwa kufungwa tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2023 na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Rose Mweko, Geita.